Hello, karibu Mziwanda Bakers. Kama ni mgeni kwenye channel yetu, hapa huwa tunafundisha mapishi ya biashara, ya nyumbani, vitu mbalimbali vya maisha. Basi tunapost kila wiki mara mbili. Leo tutajifunza kutengeneza lamba lamba. Rahisi sana. Vifaa ndi hivyo vinapita hapo chini, nimeweka whipped cream, naweka maji. Pia kwenye description box nitaweka vifaa pia, kwa hivyo utavitoa pale vipimo. Kwa hapa tuangalie procedures zinavyokwenda, vipimo hivyo na maelezo yanaendelea. Basi baada ya kukoroga whipped cream na maji, utaweka kwenye freezer kwa muda kama dakika 10 hivi, inategemea ukali wa friji yako. Basi hapa kwenye bakuli nyingine utaweka maziwa yako ya unga. Maziwa ya unga tutayamiminia maziwa ya maji kidogo ili kulainisha kama robo kikombe hivi. Inaweza akawa nje ya kipimo kile cha maziwa yale mengine lita 2, ama ukiwa nayo zaidi weka robo kikombe. Kama hauna basi utatumia yale yale ambayo kipimo chetu ni lita 2, ambayo ndio recipe yetu ya leo. Basi utaweka rangi yako food color, mimi nimependa kuweka ya nyekundu ambayo saa ingine inakwenda kuwa pink. Utaweka rangi yote unayopenda. Hizi ni lambalamba nzuri, unaweza kufanya kwa biashara pia. Ni nzuri na ni laini sana. Basi hapa tunaweka sukari. Basi sukari pia kama utataka kufanya biashara, wateja wako wakikwambia ongeza sukari, basi sio mbaya, unaongeza tena. Kama wakikwambia upunguze, unapunguza, lakini kwa kiwango hiki sukari iko vizuri. Basi hapo unaendelea kukoroga. Unakoroga inakuwa imejichanganya vizuri kabisa. Basi hapa ni wakati wa kuweka maziwa yetu. Maziwa kama nilivyosema awali, tutatumia maziwa lita 2. Lamba lamba za maziwa lita 2. Kwa hapa tunaweka maziwa yetu yote. Ukiweka unaendelea kukoroga vizuri, kuendelea kulainisha. Sana sana hapa tunalainisha ni sukari na kusababisha maziwa yaingiliane vizuri, maziwa yale ya unga pia. Basi pia unaweza, hapa ni wakati wako wa kuweka ladha. Sikuonekana wakati naweka ladha, lakini naweka ladha wakati huo huo. Basi hapa tumetoa mchanganyiko wetu wa whipped cream kwenye fridge, kwenye freezer yani. Basi hapa tunatumia tu hii whisk ya mkono. Kama una hand mixer sawa tu, lakini hata mkono unafanya vizuri tu, inavimba mpaka kufikia mara mbili ya iliyokuwepo. Utaiona tu inavimba vizuri kabisa, unaiona. Basi imekuwa nzuri sasa. Kwa sasa hapa naanza kuichanganyia taratibu, nachanganyia ule mchanganyiko wetu wa maziwa kwa kiasi kwanza, ili kuweka ingiliane bila kutoa povu lake taratibu, afu baadaye ndio tutaichanganya yote kwa pamoja. Whipped cream imetumika ndogo sana. Penda kufanya hesabu ya vitu vyako ili kuweza kujua utapata faida ama la, ama vitu vyako uviuze kwa gharama ipi, yani kwa shilingi ngapi. Kwa mfano hizi lamba lamba zako utaziuza kwa shilingi ngapi. Kwa hiyo hii whipped cream tumetumia hivyo kikombe kimoja. Kwa hiyo hivyo mimi na imani hesabu yako inaweza ikarudi vizuri tu. Basi changanyia vitu vyako vyote. Whipped cream inasaidia kukata zile barafu barafu ambazo zinakuwa zinatokea kwenye friji ukiweka vitu hivyo. Kwa hiyo hii inasaidia kuleta ule softness wa lamba lamba zako. Yaani inakuwa nzuri. Yaani unaweza hata ukaweka kwenye kikopo na ukaikata na kijiko na ikawa inachoteka vizuri tu. Japo itakuwa ngumu, sio kama ice cream ilivyo, kwa sababu hii ni lamba lamba. Na Hakikisha unaipiga sana ili kupata ile povu. Yaani ile povu ndo usofti wenyewe wa lambalamba zetu. Kwa hiyo unaendelea kuwhisk kwa nguvu mpaka unaona kama mapovu kama hivyo juu yamejaa vizuri, basi hapo mchanganyiko wako uko tayari kwa kwenda kuweka kwenye vikopo vyako na kuweka kwenye freezer. Kama unavyoiona iko tayari, na tunachokitaka ni hiki. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba mambo yetu yamekaa vizuri. Basi hapa tutatumia vikopo vyetu. Vikopo tutaweka vikopo 46. Ndivyo ambavyo tumepata, na ndio vinakamilisha hizi lambalamba 46. Kwa hivyo jumlisha vifaa vyako vyote, kisha piga hesabu ya vitu, uone lambalamba zako zimetoka ngapi, kisha ufanye hesabu iliyo sahihi ili uweze kujua kama unataka kwa ajili ya biashara, basi uone kama itakufaa. Lakini pia weekend kama hivi ni vizuri unatengenezea familia hivi, basi watu wanakuwa na enjoy ndani ya nyumba. Ujue ndani ya nyumba vyakula vikiwepo huwa raha fulani hivi inakuwepo amazing, yani nyumba inakuwa imechangamka. Basi hivyo ukishamaliza tray la kwanza, weka vijiti vyako, basi unaweka pembeni, unamalizia tray lingine la pili, linakamilisha 46. Basi tunaendelea navyo hivyo. Baada ya hapo tunakuweka kwenye freezer kwa muda ambao zitakuwa zimeganda, ni kuanzia masaa 8 na kuendelea hivi.
Nipe hiyo iliyomwagika.
Basi usisahau kulike video yetu. Kama nilivyowaambieni, vitu kama hivi vikiwepo ndani ya nyumba ni furaha tu. Hapa watoto wanapita pita, wanasikia harufu nzuri nzuri, vyakula kama hivi, basi wanaenjoy, wanajua leo mambo mazuri, mama yuko nyumbani, tuna vitu fulani vizuri vizuri vinaendelea. Kwa hivyo usiache kuwafanyia hivi familia yako, na ni mwanzo mzuri wa wewe pia kuanza kufanya biashara hii. Lazima uanze kwa kupitia familia yako kwanza, marafiki, basi baadaye unajikuta mambo yanaenda mbele zaidi na kukuingizia kipato. Basi hapa tumemaliza, tumetoa kwenye freezer, ziko tayari kabisa kama unavyoziona kwa macho tu, zimevutia mno. Sasa unaweza ukazitoa kwa kupitia kwenye maji hivi, lakini ni vyema ukaziacha zikachill kidogo zenyewe tu, alafu ukazichomoa kwenye maji kidogo, inalainisha haraka, na hizi ziko soft sana. Mimi nimeweka kwenye maji kwa sababu wananchi wanatamani kula faster faster, yani hapa kama hivyo unavyosubiriwa yani. Basi lambalamba zako ziko tayari. Unaweza ukazichomoa ukaziweka kwenye tray au kicontainer, ukazirudisha kwenye freezer na zitakuwa ziko poa tu bila kuwepo kwenye vikopo vyake, na vikopo unaweza ukavitumia tena na tena. Kwa hivyo vikopo vyetu kama nilivyosema, kama hivi umeona imechomoka vizuri. Hii tuliache imechill yenyewe, kwa hiyo zinatoka vizuri kama hivi, inatoka kwa mpaka chini na kwa haijaweka ile kulainika kama vile za mwanzo. Umeona niko hapa na mimi helpers na kuambia wako busy hapa watoto. Kwa hiyo kama nilivyowaambia, anzia biashara hii nyumbani hivi, ukienda unatengeneza, unafanya mahesabu yako, unaziona zilivyokuwa soft nzuri, hazina yani rangi yake imeingia mpaka ndani, hazina barafu. Hivyo basi kama umeipenda video yetu, usiache kutufanyia like yako hapo, ni muhimu sana. Kama ni mgeni basi usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Tunawashukuru sana kwa kuangalia na kukaa nasi Mziwanda Bakers kila wakati. Basi napenda kuwatakia siku njema.